Samahani dada. Unaelekea wapi?
He, unaniuliza kwa sababu gani?
Ndio maana nikasema samahani.
Ah, hebu nipishe. Bwana, hebu niache bwana. Ona ni vipi wewe unaniuliza maswali wewe mume wangu au?
Sasa unatakaje kutoka bila kulipa reception pale?
Kivipi yani? Eh? Wewe umechanganyikiwa chizi wewe. Bwege kumbe wewe.
Kuna nini hapa?
Jamani. Hivi nyinyi unajua watu wa Mirembe wazima mnaeka huku vichando mnaacha hapa. Huyu ana shida gani? Si chizi kabisa huyu. Eh?
Anataka kutoroka huyu.
Kutoroka nini? Eh? Kutoroka nini?
Kwani huyu ni mgonjwa wetu hapa?
Ndio, huyu ni mgonjwa wetu.
Mimi mgonjwa kinaangalia mimi mgonjwa. Unaonaje? Sina damu au? Ha?
Usifikie huko dada. Hebu punguza jazba. Tulia tuzungumze, sawa? Shida nini hasa?
Anataka kutoka bila kulipia bili pale.
He? Afu usinzoe baba.
Subiri basi.
Usinzoe, usinitolee macho.
Afande, hebu nenda. Nizungumze na dada. Ulishawahi kuwa mgonjwa wetu hapa?
Mimi nimemleta mwanangu. Kwa hiyo tumeruhusiwa na tunaondoka na shangaa huwa ananizuia.
Pole kwa usumbufu uliokupata. Mimi nadhani mlishindwa tu kuelewana. Ni jambo dogo tu. Kwa hiyo wala haina haja kupigizana kelele. Sawa?
Dawini, vipi? Mbona niko kule naona unazozana, kuna nini?
Hakuna jambo kubwa. Walishindwa tu kuelewana yeye na mlinzi. Yeye na mlinzi kwa sababu anasema hajalipia. Kwa hiyo ndo wakapishana kauli, lakini kila kitu tunakiweka sawa.
Hajalipia wakati mimi nimelipia na ndo tukaruhusiwa, mtoto nimemwacha kwenye gari, tulikuwa tunaondoka.
Kumbe ameshalipia.
Tayari kila kitu.
Okay, basi mnaweza kwenda.
Ah, mtoto wangu anaitwa Ana, mnaweza kuangalia kwenye kompyuta pale.
Sawa, mnaweza kwenda. Ila wewe itabidi unipe namba yako ya simu ili hospitali itafanya jambo kubwa la kukuomba msamaha kama utojali.
Ah, kwa hiyo umemtuma yule choo mangala wako ili upate namba ya simu, si ndio? Jasmine, hebu twende bwana Jasmine.
Dawini,
Wewe shauri yako. Jasmine.
Ana shida gani ndugu?
usijali wewe mzee. Hiyo hapo namba yake.
Okay.
Anaitwa Winnie.
Asante. Anaitwa Winnie?
Eh, Winnie.